Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka wana CCM pamoja na wananchi kuendelea kuiunga mkono serikali katika jitihada za kuleta maendeleo nchini na kufanikisha kutimiza ahadi mbalimbali pamoja na ilani ya uchaguzi ya chama hicho. Rai hiyo imetolewa katika mkutano wa hadhara wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mdogo kata ya Mwaniko wilaya Misungwi mkoani Mwanza, ikiwa ni ishara ya kuanza jaramba la kunadi ilani ya CCM kwa mara nyingine kwa wananchi ili kushika hatamu ya kuiongoza kata hiyo. Kata ya Mwaniko wilaya Misungwi ni miongoni mwa kata sita zilizotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufanya uchaguzi mdogo Septemba 19 mwaka huu, likiwemo jimbo la Mbarali mkoani Mbeya. Hii ni News Update Media na mimi ni Joseph Isaac.
Hivi, naomba tupunge mkono hivi. Naomba tupunge mkono, naomba tupunge mkono hivi. Naomba tupunge mkono. Naomba tumpungie mkono mheshimiwa mgombea wetu, mgombea wetu wa diwani. Tumpungie mkono mheshimiwa mgombea wetu, mgombea wetu. Naomba tumpungie mkono. Punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Punga mkono. CCM oye! Mwaniko oye!
Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo ambayo yamefanyika, nyie bwana Mwaniko mnaona hapa, tumesikia na mimi ninazo hizo habari tangia serikali ya awamu ya sita imekuja, tayari mmeshapata sekondari mbili, sekondari ya Janet Magufuli na kuna sekondari ya mjini ambazo tayari kuna hela milioni 100 100 kwa ajili ya madarasa matano zimeshaletwa kwenye hizo sekondari. Tumshangilie sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo haya yote makubwa anayoyafanya. Hata yeye atashangaa kama tutachagua chama cha upinzani. Kweli mna imani kwamba tuchague mtu mwingine aanze kuwa na ukakasi kutuletea hela Mwaniko? Sidhani kama mtafanya hivyo. CCM oye! Lakini ndugu zangu, sekta ya afya, nimeambiwa kuna kituo cha afya hapa na ninatambua kipo, lakini kipo kikaenda kwenye maboresho ambayo tunategemea sasa baadaye kinaweza kuwa mpaka kituo cha afya na kuwa zahanati sasa, lakini na ilo tunategemea kitafikia mpaka hatua ya kutoa huduma ya mama na mtoto. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tumchague Venance ili haya yote yaendelee kufanyika bila kikwamo chochote. Ndugu zangu wote tumekuja huku tumetumia barabara. Kuna barabara inayotoka Rubuga kuja Mwaniko iko vizuri. Kuna barabara inayotoka Mitindo kuja mpaka Mwaniko, zote ziko vizuri, tumeziona. Lakini kuna umeme pia hapa Mwaniko upo. Changamoto ni Nyasato ambako nako tayari nimesikia baadhi ya vitongoji tayari vimeshawekewa umeme, lakini tumeshaagiza huo umeme na sehemu zingine uwekwe. Ndugu zangu wana Mwaniko, mimi niwaombe sana tumchague Venance ili kusudi sasa maendeleo haya yanayofanyika yasikwame na wale yasiwe na kigugumizi zaidi. Hapa halmashauri ya wilaya ya Misungwi iliyopita, kipindi kilichopita ilikuwa inakusanya bilioni 2.1. Kipindi hiki chini ya mwenyekiti wetu wa halmashauri Bwana Kashinje, sasa hivi wanakusanya bilioni 3.1. Hongera kwao waheshimiwa madiwani. Ndugu zangu madiwani, ningependa labda mngesimama mkasogea hapa. Sasa tutashangaa hawa ni madiwani wote ni wa CCM, mbunge ni wa CCM, rais ni wa CCM. Sasa mnaweka mtu mmoja ambaye ni wa upinzani. Sasa sijui itakuwa kama mmefanya kitu gani. Mimi niwaombe msidanganyike, tuchague diwani wetu Venance Mwanza ili sasa aungane na hili jopo la hawa madiwani ili kusudi mapato zaidi kama haya ili waweze kukusanya zaidi. Asanteni sana waheshimiwa madiwani. Huyu sasa ndo Venance Mathias Mwanza ndio mgombea wetu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Mwaniko. Venance oye! Sisi mlipotuletea jina la huyu mlivyomteua, ndio maana na sisi hatukuwa na kigugumizi.
Kwa sababu sifa ya kwanza ya kiongozi, ili uwe kiongozi, ni lazima kwanza we mwenyewe uweze kujiongoza na uweze kujisimamia. Kwa jinsi sisi tulivyomtathmini Venance, yeye kama yeye kwanza ana uwezo wa kujisimamia na kujiongoza, ndio sasa aweze kuongoza na watu wengine. Ndugu zangu, nyewe wenyewe mnatambua kuna watu ambao hata wao wenyewe hawawezi kujiongoza. Wangapi mtamchagua Venance?
Viva vijana, viva! Wanasema kwamba ni kijana, wao walitegemea atumwe nani? Nitumeni mimi kijana. Kijana ndo anatakiwa atumwe. Sasa nyumbani kuna wazazi, alafu na vijana wapo, alafu baba ndo afuate mboga hivyo ni gulioni. Ushaona wapi? Wana Mwaniko, kwanza nina furaha sana kuwaona. Mimi ni tunda lenu, mimi ni tunda lenu linalotakiwa litumike Mwaniko. Vijana wengi siku hizi wanasoma, wanaenda kutumikia vijiji vingine, vitongoji vingine, wanapendelea mjini, ila mimi nimeamua nisiajiriwe. Sifa za kuajiriwa ninazo na nafasi za kuajiriwa zipo, ila sijawahi kuomba nafasi kwa ajili ya kuajiriwa mimi sehemu nyingine. Nilitegemea hili na Mungu alilipanga alitakuwa. Acheni wapige kelele, lakini ndio itakavyokuwa. Sasa kama Mungu ameamua, kuna mtu wa kupinga? Kwa hiyo ndugu zangu wana Mwaniko, kwa hiyo kupitia yote na imani, nikitaka niongelee changamoto zimeshaongelewa zote na waheshimiwa, mengi wameahidi hapa, wameyasema, wameyazungumza ya huku. Natakiwa sasa hivi ni kwenda kuwasumbua. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti Kashinje, Mheshimiwa Mbunge, mimi nitawasumbueni kweli, nitawasumbueni kweli kwa ajili ya wanamwaniko, kwa ajili ya maendeleo ya wanamwaniko. Nitatikisa, nilizaliwa kutikisa, sio kutikiswa. Kwa hiyo wanamwaniko, mmepata mwamba kweli kweli, ni chuma cha reli. Shepa shepa wewe, yajayo vijana, yajayo.
Sasa waheshimiwa madiwani wote hawa ni wa CCM na mbunge wao ni CCM. Mkuu wa wilaya ni mteule wa Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mkurugenzi ni mteule wa Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kata ya Mwaniko na vijiji vyake vyote vitatu, changamoto tunazijua kama baraza la madiwani. Tunafahamu Nyasato umeme ndio umeanza kufikafika, lakini tumekwisha agiza kupitia baraza la juzi kwamba umeme uende. Tupige makofi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa Mwaniko mwaka 2020 hapakuwa na shule ya sekondari hapa Mgani. Dechene. Shule hii imejengwa mwaka 2020, 2021. Serikali ya Mama Samia mwezi wa 12 mwaka 2021 ikaleta shilingi milioni 100 madarasa matano Mgani. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Samia. Lakini pia tuna shule nyingine pale Janeth Magufuli. Nayo wananchi hawa wa Mwaniko walianza kuijenga. Itechene. Mama Samia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akaleta madarasa matano shilingi milioni 100. Tupige makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama walivyosema wengine waliotangulia, tunafahamu kwenye kata hii hasa kwenye kijiji hiki cha Mwaniko ipo zahanati. Kwenye mpango wa bajeti wa mwaka 2023/24 imo kwenye mpango wa kukarabatiwa na kurekebishwa na kuboreshwa huduma zake zahanati ya Mwaniko. Naomba tuwahakikishie wana Mwaniko, kazi hii inapatikana baada ya kuwa tumepigiana kura na kuliziana kwenye baraza la madiwani.